Turakibishe tabia zetu. Unajua hizi nguzo za Uislamu zote zasisitiza tabia. Ukiangalia swala, Mwenyezi Mungu asemaje? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, yani hakika swala hukataza machafu na yale mabaya. Machafu ni kila kilikuwa kichafu, hata tabia pia zikiwa chafu. Kwa swala hukusababisha wewe ukawa na tabia nzuri. Ukiangalia zaka, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua kutokana na mali yao, kutukua katika mali yao, yani sadaka, tukua zaka. Khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum, utawatwahirisha na madhambi, watuzakihim, utawasafisha, yani utawafundisha tabia, tazkia. Kwa pia katika zaka kuna tabia. Ndio kuona hata mtu akitoa zaka ambiaje? Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, enyi ambao kwamba mnaamini msibatilisheni sadaka zenu bil manni wal adha, yani ukimsaidia mtu usimtolee matusi bali usimuudhi. Kumtolea matusi vipi? Umemsaidia mtu kisha mtangazie kwa watu, umeona ule umemsaidia, umpa bahasha ule umpa kofia, ile kofia yangu, ile kanzu yangu, ule alikuwa na shida amemsaidia, ndio manni. Ama ukimwona mwenyewe wewe unataka kusema wewe ulikuwa na ndaa, wewe ulikuwa na njaa nikakupa chakula, wewe ulikuwa ufanya harusi una chako nikakupa, wewe ulikuwa na deni. Manni, yani mtu kumsaidia usimtangazie wala usimtolee matusi, wala tamnu tastakthir. Ukimfanya mtu wema hata usitaji kama hiyo ndio nini, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Na pia kuudhi pia, isiwe mtu amsaidia ndo umdhalilishe, isiwe mtu amsaidia ndo amtukana. Unajua kwa wengine wa adha, mfano amsaidia mtu ni zaka ni chochote, amdhalilishe, amwambie njoo, akija leo njoo kesho, akija kesho njoo kesho kutwa, akija kesho kutwa ndio hivi mwida, pangeni swafu, pangeni foleni, watu wapigwe na jua, watu wasimame, waje dukani kuanzia saa 2 mpaka saa 7, tena ikifika saa 7 mbele njoni kesho. Saa 2 mpaka saa 7 jua limetupiga, saumu kali, tutarajia tutapata kitu. Basi la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, yani matusi na udhia. Hiyo nini? Hiyo ni zaka. Swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Zaka, khudh min amwali sadaqatan tutahhiru wa tuzakkihim biha, au la tubtilu sadaqati bimanni wal adha. Haya haji, faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, yani alofaradhi hija fala rafatha, asitoe maneno machafu, asitoe maneno matusi, fala wala fusuqa, wala siseme ufasik, asitukane. Sibabu muslimi fusuqun, yani usitoe ufasiki, fusuq, useme maneno machafu, sababu sibabu muslimi fusuq, kutukana na muislamu ni ufasiki. Tena wala jidala fil hajj, yani wala hakuna ugomvi katika hija, hakuna kujadiliana. Ndio Mtume asemaje? Man hajja walam yarfudh walam yafsuq kharaja min dhunubi kayawmin waladatuhum, yani mwenye kuhiji asifanye machafu, asiseme, asitukane, basi kharaja min dhunubi kayawmin waladatuhum, yani madhambi yake yote toka kama siku aliozaliwa na mamake. Kwa hivyo katika haji yataka uwe na tabia nzuri, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ndio Mtume akasema alhajju almabrur laysa lahu jazaa'u illa janna, hija yenye kukubaliwa haina malipo isipokuwa ni pepo. Wanazuoni akasema man mabrur, nini maana kubaliwa? Akaambia maana ni matatu, make matatu. Mwanzo alana alkalam, yani useme maneno laini yani unajua ukienda hija utaudhiwa, utakasirika. Watu hufanya kusudi ili kukosesha taabu za hija, hufai kukasirika. Wewe ukienda hija utaona chamchama kuni, atakuja mtu akupiga na kiwi bila sababu, piga tu. Atakuja mtu akuvua kofia Bila sababu, atakuja mtu akusonge bila sababu. Na wengine wakishikana mkono utafikiri wametoa cheni, hawati. Sasa wewe mwenyewe utajipanga, utapaswa vipi? Utainama, utaangushwa chini, utaruka juu, sasa shauri zako. Lakini madamu wameshikana wao hawaachani. Sasa umeshikana watu watatu, wewe utakupita hapa, simwachane mpite, watazilia. Sasa mwenyewe utapiga breki, utastop, utatia reverse. Leo yani mtu kukudhi, huyu atakusukuma, ukitufu huyu atakukaza huko, ukitaka ile hajar aswadi, huyu atakukaa. Wewe ukitaka hajar aswadi basi utakamuliwa kama ile kifumbu kama ile tu ile. Maka huyu atakaba kwa usikasirike. Alama alkalam, tena maneno laini bwana. Tasikia haji basi ustamili mtu atakuwa kichwa tena. Waafsha salam, na ueneze amani, yani kuja salamu. Makajua haji kabila tofauti tofauti. Kisha na tatu, wa at'ama tu'am, na akalisha. Kwa hivyo katika hija yataka uwe na tabia nzuri. Ukitoa zaka utoe tabia nzuri, usitukane watu, usitusi watu, usiwatese watu, usiwatabishe watu, usiwatolee matusi. Hiyo ndio swala, zaka, hija. Saumu, la'allakum tattaqun, enda nyinyi mkamwogopa Mwenyezi Mungu. Ndio Mtume akasema fa idha kana yaumu saumi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab wala yajal. Yani siku ukifunga, angalia tabia katika somo. Mtume asema mmoja wenu akifunga fala yarfuth, asitoe machama matango matusi, wala yaskhab, asipige makelele, wala yafsuk, sema ni machafu, wala usijifanye mjinga. Na ndio tunaona wengine maskini wakifunga, haswa pengine samahani, wazee wazee huwa wakali kweli kweli, mara kutukana, mara kutusi. Hata ukimwangalia, fanya adabu yako, sitakuangalia mimi. Kwa hiyo mimi sema jamaa, kuangalia tu. Yani ile saumu imepandisha, imepandisha mapesa. Ukimsalimia, sitakusalimia mimi, kwani mimi nataka salamu yako, kukusalimia pia. Ukimwambia bwana songea, sitaki kusongea, fanya adabu, songea, fanya adabu. Yaani ile saumu wafanya wakawa kali, basi haitakikani. Wala usije makelele, usiwe mkali, hata usiwe nyumbani usije makelele watoto. Ndio utaona sisi walimu Ramadhani ufunga madrasa, kwa sababu hayo ungefaa kuwa wakali, maana kwa madrasa atakuwa mkali, mtoto akuja atamtia fimbo amechelewa. Basi wamafadhali Ramadhani bana, tufunge madrasa ili tusiwe wakali, tuanze kuwachapa watoto Ramadhani na kuwatukana. Wala tusije makelele, usiwe mkali. Ramadhani atakawe kama Ramadhani. Unajua Ramadhani angalia shwari, hatujali, lakini angalia magharibi utasikia fujo hapo, makelele ile ile. Lakini sasa kimwa kama ja mtu mwingine. Basi kama hivi ninavyokuwa hivi, na tabia zetu ziwe baridi kama hivi. Bali Mtume akasema tena, badili fala yarfud wala yafsuq wala yajhal. Akasema fa insaba wahadun, mtu akikutukana katika Ramadhani au shatamau au akatukana na wewe au qatalau, falyaqul inni swaimun inni swaim. Tumswalie Mtume. Mtume asema mtu akikutukana Ramadhani, mtu akaja akakutukana, basi wewe mwambie inni swaim, inni swaim, yani mimi nimefunga. Bwana Zuoni kwambia usimwambie umetukana Ramadhani funga, yani ile tabia yako iwe ni inni swaim, moyo wako uwe ni inni swaim. Yani ukikutukana Ramadhani, nyamaza, tumwangalie kama alooza tu basi, ama mwambie tapambana baada ya Ramadhani, ngoja tu mwandikie date Kisha baada ya Ramadhani sasa, basi Ramadhani tukana kadhaa, ngoja ngombe ne kadhaa kadhaa kadhaa. Faisaba wa aduna ushatama au qatala, mtu akakuja naye, bwana sikuwezi, wewe ndo mwanamume, wewe ndo una nguvu, ewe nyamaza, usijibishane na watu, usituka hasa wafanye biashara, wajue wenye kuuza maduka Ramadhani uje kutafishiwa na wale makasama, muda mtu atakupunguziwa, muda umemtila kidogo, muda mtole hichi mpe hichi, muda sitaki hichi, muda nataka samaki nataka kichwa, muda nataka mkia, muda nataka kiuno. Ayo jamani, kuna nani? Ushampimia, muda nataka sitaki hichi nataka hichi, muda nyama toa hichi, tia mfupa, ondosha mfupa, tia mafuta, Basi wewe fala kuli nisani, uwe cool, uwe nini cool, kama freezer na cool, baridi tu, kwa sababu ya kuheshimu Ramadhani. Nini yote ni tabia, ndio utaona ufuturisha Haya ndiyo tumeweza kuzungumza, kwa kuwa Uislamu ni dini ya tabia. Swala taka tabia, swala utengeze tabia, saumu, zaka, hija, haya yote yataka yawe na tabia nzuri. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana, wallahu rasuluhu a'lam.
Al-Fatiha.